Ambao walikuwa wanafanya kazi kama za aina ya mamangu. Kwa hawa tutawapata 100. Tumeanzia kwanza nyumbani Mbeya Jiji, tutaenda sehemu nyingine. Na hii swala itakuwa na hitimisho lake siku ya kuzaliwa kwangu ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 4, siku ambayo mimi nilizaliwa. Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi, na tumeenda mbali saizi kwamba baada ya kuwapa mitaji tutaanzia sakosi. Hiyo sakosi sasa watakuwa na kwenda, watapata malishe wengi kwa kupitia ile sakosi yao. Itakuwa baba lishe na mama lishe. Kwa hiyo tulichoongeza saizi kwamba tumeongeza taasisi inaitwa Tanzania Yangu Entertainment ambayo itadili sasa na huduma ya moja kwa moja kuhakikisha wanapatikana kina mama lishe wengi, wanapatikana wa baba lishe wengi. Mimi kwa nini nimechagua huko? Kwa sababu huko ndio chanzo cha mafanikio yangu mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kimetoka moyoni na ni kitu ambacho nimekifanya sasa ni muendelezo na ukiboresha. Lakini kingine nilichokifanya ni hivyo hivyo, wapo mamalishe ambao wana watoto, labda niseme wazi sasa, wamefika vyuo vikuu au wanatakiwa wafike vyuo vikuu. Wale watoto wanapata changamoto wakati fulani. Kwa tutawatafuta watoto wakikwama masomo yao ya vyuo vikuu, tumeanzia Mwaselela Scholarship ambayo itakuwa inawasaidia watoto waweze kufika vyuo vikuu, waweze kufanana na Mwaselela sasa, na wao waweze kusaidia wengine. Kwa kupitia elimu wanaweza kuwasaidia wazazi wao. Kama mimi leo mama yangu aliwekeza kwenye elimu, nimeweza kuona mama ntilie zaidi ya wale ambao walikuwa. Kwa mwaka jana peke yake tuliwasaidia mama lishe 87. Na uwezo kuamini mmoja wapo alijengewa nyumba. Alijengewa nyumba. Sisi tunaona fahari, hasa mimi mtoto wa mama lishe, naona fahari sana. Naona mafanikio makubwa ni kwa wale wakina mama. Kwa sababu leo kuna mtu alikuwa anasomesha watoto wawili, amechukua mpaka watoto wadogo zake ambao walikuwa ni maskini. Na nimeona hii jambo watu hawalichukulii sana serious. Wanaona kama mama lishe ni watu fulani, lakini ni watu muhimu, wamezaa watu muhimu sana. Kwa mimi niona kwanza niende huko chini, nishuke kwa mazangu miguuni mwao, niwashukuru kwa kile ambacho walikiweka kwenye maisha yangu. Wa Tanzania waendelee kuniombea, na kwa sababu naendelea kuungana na Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda sana wanyonge. Leo umeona mwenyewe ametoa vitambulisho kwa watu wadogo wadogo, mitaji sio zidi milioni 4. Hii ni support kubwa ambayo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na nafikiri mimi ni sehemu ya maisha naoishi, ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo naamini Rais Magufuli anaishi maisha ambayo hata mimi naishi. So nafikiri hayo ndio mimi role model wangu wa maisha ni Rais Magufuli. Anaishi maisha halisi. Haishi maisha ya kuigiza. Yale ndio nayapenda mimi, na nimpongeze Rais Magufuli kwa hilo. Na nitumie fursa hii viongozi wote ambao wako chini ya Rais Magufuli waige huu mfano, wakiwa mikoani, wakiwa wizarani, wawe wasaidizi wa wanyonge. Wanyonge wana shida sana. Kifanya hivyo nafikiri tutafanya vizuri sana sana. Mimi niseme ni sehemu ya zao ya Watanzania na ni sehemu ya watoto wa Rais Magufuli ambao wako Tanzania. Kwa lazima siwezi kufanya tofauti na baba anachokifanya. Kwa nitakifanya na nimhakikishie kwamba kwa ujana niliopewa huu nitatumikia vizuri kuliko kutumikia kimoto. Maana ujana maji ya moto wanasema, lakini mimi nitakuwa maji ya kawaida.